Karibu tena mtazamaji wangu wa nguvu, na asante kwa kuifanya KimMedia kuwa ndio sehemu pekee ya kupata zile habari, matukio, mastori yote ambayo yana trend na kumeki headline kila siku. Na siku ya leo nimeweza kukuletea habari ambayo imeweza kuwa gumzo sana katika mitandao mingi ya social medias. Na habari hii inamhusu Mama Dangote na Hamisa Mobetto. Na hawa tunaweza tukasema, mpenzi mtazamaji, ni paka na chui, kwa sababu wana bifu ambalo ni la muda mrefu na haliishi. Na wengi wamekuwa wakijiuliza ni kitu gani ambacho wamefanyiana hawa watu wawili, Bi Sandra na Hamisa Mobetto, lakini huwa chanzo kabisa hakipatikani direct. Sasa nikuambie tu mpenzi mtazamaji, na kwa wewe ambaye unafahamu nikukumbushe tu, hivi juzi Hamisa Mobetto alipotoa nyimbo yake aliweza kwenda kufanya interview katika vituo vya Wasafi, na katika kipindi ambacho amefanya nacho interview ni The Switch, na Hamisa Mobetto aliweza kusema mengi sana kuhusu Mama Dangote. Sasa Mama Dangote aliposikia kachukia na akaweza kuandika baadhi ya maneno katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, kwenye peji yake kuwa hata mtoto wa Hamisa na Diamond, Dylan, aliyesema Hamisa kuwa ameenda kupima DNA yeye pamoja na Diamond na kujulikana kuwa mtoto ni wa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na rumors nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea katika mitandao mingi ya social medias kuwa yule mtoto sio wa Diamond Platnumz. Lakini maneno haya Mama Dangote ameyachukulia kivingine na kuamua kusema kuwa yaani Hamisa Mobetto analazimisha ukoo. Sasa sisi tuachane na hayo mpenzi mtazamaji, na twende katika lile kubwa ambalo limetuleta. Lakini kabla hatujaenda, nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukielekea katika habari yetu ambayo imetuleta. Mama Diamond Platnumz aliposti picha katika akaunti yake ya Instagram na kuna mtu mmoja akaja kukomenti, na huyu anaitwa Diana Chibale. Alianza kwa kusema, mama tunakupenda sana, ila hii tabia ya kubagua watoto sio nzuri. Nadhani wewe ni Muislamu safi kabisa. Na mama, dini zetu zinatufundisha kusamehe. Mamaangu, hata kama Hamisa alikukosea ni kosa gani lisilosameheka? Mamaangu, kunjua moyo, msamehe yule mdada ili muishi kwa amani. Hii dunia ni mapito, kesho yaweza kuwa haupo au yeye hayupo. Amani ndio inatakiwa kwenye hii dunia. Mimi Hamisa simjui, ila naumia ninavyoona hamko sawa. Pokea huu ujumbe mama, na ufanyie kazi. Na huu ni ujumbe ambao unatoka kwa shabiki wa Hamisa Mobetto. Eti anaumia kisa Hamisa Mobetto haongei na Mama Diamond Platnumz na kuwa na bifu ambalo haliishi. Lakini Mama Diamond hakuweza kukaa kimya na mwenyewe akamjibu kwa kusema, andamana kama Nigeria huko, ila mimi nina amani full. Alokuambia sina amani nani mpenzi wangu? Na haya mpenzi mtazamaji, ni maneno kutoka kwa Mama Diamond Platnumz, na maneno yake kama ambavyo umeyaona ni pambe kabisa. Eti unamwambia yeye hana amani. Nani alikuambia wakati mwenyewe ashakuambia ana amani full? Hamisa Mobetto ndiye ambaye hana amani na ndio maana analazimisha kuongea na Mama Diamond Platnumz, maana mwenyewe Hamisa amesema hata kwenye birthday ya Mama Diamond alipewa namba na Diamond Platnumz na kumtumia Mama Diamond message ya kumuishi happy birthday, lakini Mama Diamond Platnumz hakumjibu. Kwa hiyo we mpenzi mtazamaji, ukiangalie hapo tu nani ambaye hana amani, usisahau kudropsha comment zako hapo chini.
Lakini pia kwa upande wako hili unalionaje? Pia usisahau kudropsha comment zako hapo chini. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunawaposti katika chaneli yetu Kim Media Levels B.